Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunaendelea bado na aya tafsiri ya aya 125 katika surati al-Baqara. Qaulul haqqi subhanahu wa ta'ala: wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'il an tahhira bayti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Hii aya tumeanza tafsiri yake katika darsa takriban mbili zilizopita, na kufika katika darsa iliyopita ya wiki jana tulisimama katika sehemu ya aya hii ambayo ni sehemu ya pili aliyosema ndani yake Allah Jalla Jalaluhu, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Tukaelezea tafsiri ya aya hii au sehemu ya aya hii, kipande hiki, kwa kupitia katika lafzi mbalimbali na tafsir ya maneno mbalimbali ya wanazuoni wa tafsir, ili kufika katika mradi wa maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokusudia kusema ittakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Tukaelezea maana ya maqam Ibrahim, tukaelezea makusudio ya neno musalla na asli ya maneno haya yalitoka wapi katika mafundisho ya sunna. Tukasoma ahadith mbalimbali kupitia kwa sunan za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Baada ya kukamilisha sehemu hii ya aya, tunakwenda katika sehemu inayokuja ya tatu ambayo ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baiti lit-ta'ifin wal-'akifin war-ruk'i sujud. Hiki ni kipande cha tatu cha aya hii. Kipande cha kwanza, wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan. Sehemu ya pili, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Tuko sasa katika hii sehemu ya tatu ya aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'ahidna ila Ibrahim. Ahidna ambayo ni fi'lu madhi, maana yake katika lugha ya Kiarabu na lugha ya Qur'ani ilivyotumika, sababu tamko hili limekuja takriban mara mbili ndani ya Qur'an. Ilivyokuja ndani ya Qur'ani ahidna maana yake wasaina, kama wanavyotafsiri wanazuoni wetu wa tafsiri. Kwa hivyo maana ya ahidna maana yake ni wasaina, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kule katika surati Taha kuhusu Adam alayhi salam. Alituambia walaqad ahidna ila Adama min qabl. Maana ya ahidna ay wasaina, na maana ya wasaina maana yake ni amarna. Kwa hivyo mwisho wa tamko hili maana yake ni amarna. Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismail inakuwa maana yake wa amarna Ibrahima wa Ismail kupitia kwa neno wasaina, sababu tamko wasaina mara nyingi linapotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa waja wake linakuwa na maana ya amara. Dhalikum wasakum bihi, dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, la'allakum tattaqun, la'allakum ta'qilun, kama ilivyo ndani ya Qur'an. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, kadhalika hii ni amr. Kwa hivyo wasa inakuja kwa maana ya amr kama ilivyotumika katika aya hii, lakini maana ya ahida maana yake ni wasa. Kwa hivyo tumepata maana ya ahidna maana yake ni tumemusia. Wala qad wa'ahidna ila Ibrahima wa Ismail, na hakika tumekwisha kumuhusia Ibrahim na mwanawe Ismail an tahira baiti litaifin, muitahirishe nyumba yangu hii litaifina, Kwa watu aina tatu. Aina ya kwanza litaifin, watu wanaofanya tawaf. Walakifina, na wale watu wanaokaa pale, wanaokuja kukaa. Al-akif yule mtu ambaye ni muqim aliyekuja kukaa pale katika al-Masjid al-Haram. Waruk'i sujud, na wale wanaoswali. Kwa hivyo hawa ni watu wametajwa sifa tatu ambao Ibrahim na mwanawe Ismail alayhi salam wameamrishwa kuitahirisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu hawa. Yani aitahirisha nyumba tukufu ya al-Kaaba kwa at-Taif, yule anayefanya tawaf, aitahirishe kwa al-Akif, yule anayekaa pale Makkah, anayekuja pale Masjid al-Haram kukaa i'tikaf au iqama, na aitahirishe kadhalika kwa wale wanaokuja kuswali. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu hii ya aya ametumia lafzi nyingine kumaanisha al-Kaaba ambayo ni baiti. Na tumetaja mara kwa mara hapa kwamba tamko hili katika lugha ya Kiarabu ni mudhaf, au tarkib hii ni tarkib ya idhafa. Bait ni mudhaf na aliya ni mudhafun ilayhi. Hii ni dhamir muttasil mabni ala sukuni fi mahalli aljar, mudhafun ilayhi. Na hii idhafa katika lugha ya Kiarabu kama wanavyotuambia wanazuoni mara kwa mara, hii idhafa inaitwa idhafatu tashrif. Idhafatu tashrif kwa sababu kuna kiumbe ambacho kimeegemezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila unapoona katika Qur'ani idhafatu makhluqin ila al-khaliq, hiyo ni idhafatu tashrif. Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema qul ya ibadi alladhina asrafu, ibadi ameleta idhafa hapa ya ibad, na hii ni idhafa ya tashrif ili Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kuwakirimu na kuwatunuku wanadamu kwa tauba. Na kadhalika ayati nyingi ndani ya Qur'ani zimekuja kwa idhafatu al-makhluqi ila al-khaliqi, kama vile naqatullah na baitullah na matamshi mengine kama haya ndani ya Qur'ani inakuja bimaana al-idhafa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa katika aya hii amebainisha kuwa baiti ni nyumba yangu, akainasibisha kwake yeye mwenyewe. Tunakumbusha katika karatasi hii lile swala ambalo lilikuwa limebakia katika masala ya amani ndani ya Masjid al-Haram. Kwa hivyo inshallah tukikamilisha maneno haya leo tutachukua swala hili inshallah. Lingekuwa limekuja kabla tungeanza na jawabu ya hili swala kisha tukaingia katika darasa. Lakini kwa vile tushaanza wacha tumalize inshallah, na huende tukapata wasaa kabla ya kuhitimisha darsa tutajibu swala hili la ndugu yetu Qasim, nafikiri yuko hapa leo ndo akatukumbusha. Naam, yule pale. Tayeb ya ikhwan. Sasa hapa tuna masala ayuha al-ikhwa al-kiram. Ibrahim na mwanawe Ismail wamepewa amri na Allah Subhanahu wa Ta'ala an tahira baiti, waitahirishe nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma huwa hadha al-bait? Al-Kaaba wama hawlaha. Waitahirishe. Suala, waitahirishe na nini? Waitahirishe nyumba ya al-Kaaba kutokana na nini? Sasa zikatoka jawabu mbalimbali za wanazuoni. Na jawabu mashuhuri, jawabu kubwa ambayo wanazuoni wengi wameitaja wa tafsir katika vitabu vyao mbalimbali ni tathhir al-bait al-haram min ash-shirki wal-awthan wa mutaalliqatihi. Kuitahirisha nyumba ya al-bait al-haram, nyumba ya Kaaba, kuitahirisha kutokamana na shirk na mambo yote yanayohusiana na shirki. Tafsiri hii na maana hii inapatikana ndani ya Qur'ani katika aya nyingine, ingawa haikuja wazi wazi, lakini imekuja kwa njia ya ishara. Allah Subhanahu wa Ta'ala kule katika surat Al-Hajj, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayt, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayt, baadaye an la tushrik bi shay'an. Na pindi tulipompa wahi, tulipomlekeza Ibrahim alayhi salam, tukamuonesha makana albayt, pahala pa kujenga ile nyumba ya al-Kaaba. Nyumba ya al-Kaaba aliyojenga Ibrahim alayhi salam alijenga biwahyin min Allah, wahi min Allah uliopita kwa Jibril, akaoneshwa aina yabni albayt, hii nyumba aijenge wapi. Kwa hivyo nyumba amejenga Ibrahim biwahyin min Allah, akaoneshwa, ameoneshwa hasa hii nyumba aijenge wapi, mipaka yake, plani yake inaanza wapi mpaka wapi. Bawana, hii ndio maana ya bawana. Bawana li Ibrahima makana Makana albayt, pindi tulipomuonesha Ibrahim tukamlekeza pahala pa kuijenga ile nyumba al-Kaaba, an la tushrik bi shay'an, na kwa madhumuni na kwa malengo ya kwamba usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii khitab imekuja kwa Ibrahim alayhi salam kaannahu huwa al-mukhatab fi hadhihi al-aya, lakin al-khitab lima ba'dahu min al-ajyal wal-umam. Hii khitab ni ya wale wote wanaokuja baada ya Ibrahim, umma zote zinazokuja baada ya Ibrahim alayhi salam. Wa tahira wa an la tushrik bi shay'an wa tahira baitiya wa tahirna wa tahir baitiya, na uitakase nyumba yangu hii. Sasa hii dhamir inakwenda kwa Ibrahim peke yake alayhi salam. Wa tahhir baitiya, na uitakase nyumba yangu hii. Wa tahhir baitiya litaifina walqaimin. Kule kwenye sura al-Hajj imekuja taif liltaifi, wale wanaofanya tawaf, walqaimin, na wale wanaosimama, warukai sujud, na wale wanaoswali kurukuu na kusujud. Tutaeleza alafu baadaye kule kwenye sura al-Hajj imekuja qaimina, na katika sura al-Baqara imekuja akifin, kwa hikma gani na kwa maelezo gani baadaye tutaeleza insha Allah taala. Sasa tuje hapa katika tumeshika tafsiri ya kwamba tahir katika sura al-Hajj tahir, na kwenye sura al-Baqara tahira, sababu kule khitab imekwenda kwa watu wawili, Ibrahim pamoja na mwanawe. Kwa hivyo kuna alifu tathniya au ambayo ni muthanna ya watu wawili, na kule kwenye sura al-Hajj imekuja mufrad, sababu khitab anaambiwa Ibrahim alayhi salam peke yake, wa tahir. Sasa tumejua maana ya watahir, maana yake ni takasa nyumba yetu au nyumba yangu hii muitakase kutokamana na shirki. Na Ibrahim alayhi salam kama tunavyojua hakuwa mushrik abadan, huwa imamu tauhid, imam mtume aliyekuja kueneza na kufundisha tauhid. Nyumba akaisimamisha kwa malengo ya kusimamisha tauhid mpaka alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala nyumba hii isimame. Suala ambalo ni muhimu zaidi na zaidi tulizingatie katika katikati ya darasa hii wakati tunazungumza maneno haya ayu alikhwa, ni kuwa Ibrahim alayhi salam alipewa amri ya kuijenga al-Kaaba na akaijenga yeye na mwanawe, kama itakavyokuja baada ya aya hii, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wakajenga nyumba al-Kaaba, tauhid ikasimama pale Makkah. Muda ukapita, miaka ikapita, ikatoweka, qurun madhat, baada ya hapo ayyam tawila, kisha siku za kufika zikafika, ile ile al-Kaaba aliyojenga Ibrahim ala qawaid at-tauhid, ala usus at-tauhid, ile ile ya Kaaba ikawa imejazwa masanamu ndani na nje, kukatundikwa masanamu nje, kukawekwa masanamu ndani. Ikawa sasa ile nyumba ambayo ilikuwa imejengwa juu ya misingi ya tauhid imekuwa ni nyumba ya shirki. Sasa swala hili mara nyingi linapita katika fahamu ya Muislamu anapoisoma Qur'an. Ameambiwa Ibrahim, wa tahira baitiya an tahira baitiya litaifina walakifin. Kwenye suratul Hajj akaambiwa wa tahir baitiya litaifina walqaimin. Sasa vipi hii nyumba hii imekuja baadaye ikawa ni chanzo cha shirki, ikawa ni center ya shirki hapa katika mji wa Makkah? Kaifa hasala dhalik? Sasa ili tuelewe swala hili ayu alikhwa, ambalo ni swala la msingi, ni swala la muhimu katika masail ya kielimu, katika ilmu ya aqida na ilmu ya tauhid. Ile nyumba ambayo imesimama katika asasi ya tauhid ikaja ikageuka ikawa ni nyumba ambayo ikawa ni markaz ya shirk, yushrak billahi tabaraka wa taala. Kaifa hasal? Mata hasal? Man faal? Haya ni masala ambayo muhimu muislamu ayajue, masala ya kielimu. Kwa hivyo tunaongeza leo katika maarifa ya muislamu, katika maarifa ya kielimu, tunaelezea maelezo ambayo tutaeleza sasa, tuisikize kwa makini historia fupi ya Al-Kaaba na mji wa Makkah, yale yaliyotokea mpaka yakawa haya yaliyokuwa na yakatokea yale yaliyotokea. Tuanze wapi ayo alikhwa? Tunaanza kule nyuma tulipotaja katika masiku yaliyopita hapa hapa katika darsa hizi, pindi Ibrahim alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala alipompa amri aondoke kule Bait al-Maqdis Asham, amchukue mkewe katika wale wake wawili waliokuwa nao, amchukue mkewe ambaye ni Hajar pamoja na wanawe Ismail aliyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ampeleke Mji ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha awapeleke. Akawachukua, akawaleta mpaka mji huu ambao unaitwa mji wa Makkah. Akaweka pale, tulioeleza kwa ufupi kabisa maneno haya, kisha akaondoka. Mji wa Makkah wakati huo, ayu alikhwa, ma fiha ahad, ma fiha bashar, ma fiha madar wala shajar. Hakuna mti, hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe anaishi. Ardh qahila, ni mji ambao ni jangwa ambalo lilikuwa ni tupu, halina kitu. Jangwa, unaangalia kulia jabali, uangalia kushoto jabali, ma fiha ahad. Hapo ndipo alipowekwa Hajar na mwanawe Ismail. Ibrahim akaondoka, ashatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ummu Ismail amwambia, amuuliza Ibrahim, tatrukna liman, watu achia nani? Nani watu achia sasa wewe enda zako? Ibrahim kama ambaye hasikii anakwenda zake. Maana anajua akianza kusimama kujadiliana na mkewe inakuwa ni kujadiliana juu ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni wahi na amri ya Allah Jalla Jalalu, hakuna majadiliano. Baada ya kumweka mkewe na mwanawe mtoto mchanga mchanga bado pale Ismail, anakwenda zake. Tatrukna liman, tatrukna liman, hakumjibu. Mwisho Ummu Ismail akapata fahamu kwamba Ibrahim ni nabii na mambo haya hayawezi kuyafanya isipokuwa ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamuuliza, Allahu amarak, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuamrisha? Akasema ay ajal au ay na'am. Akajibu Ummu Ismail, idhan lan yudayyi'una Allah, ikiwa ni hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, basi katu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kututupa wala kutuacha. Iman, thiqa na yaqin billahi tabaraka wa ta'ala. Akaondoka Ibrahim, akabaki pale Ummu Ismail na mwanawe. Mnajua yale yaliyotokea baada ya pale, maji yaliyokuwa nayo yale kidogo, yale chakula alichokuwa nacho tende na kadhalika ilimalizika. Ummu Ismail akaanza kwenda mbio na kutapatapa kuangalia wapi atapata maji, wapi atapata chakula na usaidizi. Akaanza kufunga safari min Safa kwenda Marwa, min Marwa ila Safa. Akafanya hivyo mara saba mpaka mwisho akija kitahamaka akakuta pale alipokuwa amekaa Ismail alayhi salam, chini ya miguu yake akipiga ile miguu ikatoka chimbuko la maji ya Zamzam. Katika riwaya nyingi za hadith zinaeleza ni Jibril alayhi salam ndiye aliyekuja kupasua ardhi ile, ikatoka chimbuko la maji ya Zamzam, spring ya maji ya Zamzam au maji ya Zamzam yakatoka kutoka pale. Sasa wakaishi pale Ismail pamoja na mamake Hajar kwa muda. Baada ya muda mchache kukaja familia ya watu wanaotokana na kabila la Jurhum. Riwaya ya Bukhari min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema fajaa bait min Jurhum, nyumba. Kwa hivyo itakuwa ni kama familia, watu fulani, watu wachache katika nyumba fulani, familia fulani ya kabila la Jurhum. Jurhum wanatoka Yemen. Wakapita pale. Kwanza walisimama, walikaa pahala ilikuwa ni mbali na pale karibu na waliposhukia Ummu Ismail na mwanawe. Kisha wakaona kuna ndege pahali wamesimama wanapita. Wakasema hawa ndege hawawezi kuwa pale isipokuwa ni alama kwamba kuna maji. Fa arsalu ahadan minhum, wakatuma moja katika wao ende akaangalia pale kuliko na ndege kuna nini. Yule aliyetuma, alhadith hadha fi al-Bukhari ayu al-ikhwa min hadithi Abdullah ibn Abbas. Yule aliyetuma akaenda akaona pale kuna maji. Akaja akawaambia jamaa, wakafunga safari wakafika paka pale. Fasta'dhanu, wakaomba ruhusa, wakamtaka ruhusa Ummu Ismail an yujawiruha, ay an yaskunu bijiwariha. Wakamwomba Ummu Ismail idhni, ruhusa ya kukaa jirani ya Ummu Ismail kwa ajili ya yale maji pale. Ardh qahila, desert, hakuna maji. Maji katika ardhi ya desert, ardhi ya jangwa ambalo hakuna kitu, ni kama dhahabu. Ndio chimbuko la uhai na maisha. Kwa hivyo wakamuomba idhini wakae pale na wao angaa wafaidike na yale maji, waishi na yale maji, kisha waangalie maisha mengine. Ummu Ismail akawakubalia, wa sharatathum ay ishtaratat alaihim annahu laysa lahum haqqan fil ma. Ummu Ismail akawapa sharti, awaambia nawakubalia lakini hamuna haki juu ya maji. Haki ya maji ni yangu mimi. Mnakubali? Wakasema tunakubali. Wakakaa pale. Wakaishi pamoja na wakiwa jirani ya Ummu Ismail na mwanawe. Ismail alayhi salam akakua, akawa katika umri, tangu akiwa ni tifl, kisha akawa mpaka kijana ghulam, mpaka shabba, mpaka akawa barobaro. Falamma shabba wa adrak, na akasoma kutoka kwa kabila hili la Jurhum al-lugha al-arabiyya al-fusha, kabila lugha ya Kiarabu iliyo fasaha inatokamana na kabila la Jurhum. Akasoma kutoka kwao, akaishi na wao pale Ismail alayhi salam. Baada ya pale zawajuhu, wakamuoza hawa watu wa Jurhum, wakamuoza Ismail alayhi salam binti yao. Baada ya hapo Ummu Ismail matat. Hapo ndipo Hajar alayha salam akafariki. Baada ya kufariki kwa Hajar kwa muda mchache, Ismail alayhi salam ashaoa, ana mkewe sasa. Thumma jaahu Ibrahim, akamjia Ibrahim alayhi salam pale pale Makkah tena. Katika riwaya ya Bukhari inasema yutali'u tarikata, kuja kuangalia tarika yake ameiacha vipi. Akija akiangalia tarika yake anamkuta Ummu Ismail Hajar alayhi salam ashaondoka duniani, aliyebaki ni Ismail, na Ismail ashakuwa sasa ni barobaro, ni mtu mzima kahil, au mtu ambaye ana fahamu zake na nguvu zake, na tayari ana mke. Alipofika fa bahatha anhu falam yajidh, akamtafuta Ismail hakumwona. Fasala anhu imra'ata, akamuuliza mkewe, akaulizia pale, akaambiwa huyu mkewe hapa, mkewe Ismail. Akamuuliza mkewe Ismail, mkewe Ismail kumhusu Ismail. Akamjibu mkewe akamwambia kharaja yabtaghi lana, Ismail ametoka kwenda kututafutia maisha, ametoka kwenda kututafutia maisha. Ibrahim alayhi salam fasala an aishihim wa hayatihim, akamuuliza yule mkewe Ismail kuhusu maisha yao na hali yao vile ilivyo, mkoje nyinyi, hali zenu ziko vipi hapa, muendeleaje? Baba mtoto sasa, babake Ibrahim alayhi salam, babake Ismail anamuuliza mkewe. Qalat, akajibu yule mke akasema nahnu fi dhiqin wa shidda, sisi tuko katika dhiki na tuishi kwenye tabu. Fashakat lah, akaanza kumshtakia zile dhiki zao, tuko kwenye tabu sisi na tuko kwenye dhiki. Akamsikiza baba yale maneno, alipomaliza, alipomwambia basi akamwambia sasa basi mimi naondoka, na mwambie Ismail alayhi salam akirudi an yughayyira atabata babi, abadilishe kizingiti cha mlango wake. Yule bibi hakufahamu maneno haya nini maana yake. Mzee akaondoka, baba mkonga ambaye ni Ibrahim alayhi salam, wala hakumjua ni nani. Falamma rajaa Ismail alayhi salam, aliporudi, riwaya ya Bukhari inasema kaannahu anasa shay'an, kama aliyehisi kwamba kuna mtu aliyekuja hapa. Subhanallah, nabi ibn nabi. Kwa hivyo akahisi kuna mtu aliyekuja hapa, na uwezekano mkubwa kwamba kama ambaye babake alikuja hapa, pengine alijua kwa harufu au alijua kwa ishara au alijua kwa ilham au kwa kitu chochote. Lakini riwayat al-Bukhari qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kaannahu anasa shay'an, kama alihisi kwamba kuna mtu alikuja. Akamuuliza mkewe, hal ja'akum ahad, kuna mtu aliwajieni hapa? Qalat na'am, akasema ndio. Haya, nani aliyekuja? Akamueleza, akasema shaykhun kadha wa kadha. Akamueleza yule mzee, akasema mtu mzima alikuja hapa, yuko hivi yuko hivi. Katika riwaya zingine akamueleza kwa ile mandhari yake aliyokuwa. Alikuja mzee hapa mkongwe ambaye nguo zake rath thiyab, nguo zake za zamani zamani, mtu ambaye hakukaa vizuri. Akamueleza namna hiyo, hakumsifu. Kisha akasemaje? Akasema thumma saalani an aishina, kisha akaniuliza kuhusu vile sisi tunavyoishi. Qultu, mimi nikamwambia nahnu fi jahdin wa shidda, sisi tuishi katika tabu na tuishi kwenye shida. Wewe ulimwambia hivyo? Sema mimi nimemwambia hivyo. Sampuli ya wanawake hao. Hii ni sampuli ya wanawake wako tangu zama za Ismail alayhi salam na kabla ya hapo. Hii ni aina, ni darsa hii tunapewa sisi na mafunzo kwamba kuna sampuli kadha wa kadha za wanawake. Sasa kuna sampuli ya wanawake ambao hawana kuficha shida wala kuficha dhiki wala kustahimili dhiki wala shida. Dhiki akiipata basi atatangaziwa kila mtu, na nyumba yao wote washajua. Na hasa kwa siku hizi walillahi alhamd, kwa vile kuna mitandao na nini, yale yote yanayojiri pale nyumbani Pale kwa pale, yani live zile habari zinafika pale kwa pale. Alichokula pale saa 6, baada ya nusu saa ile habari ishafika pale nyumbani. Sio habari peke yake, mpaka picha inachukuliwa na inawekwa kwenye WhatsApp, chakula cha leo tunkula hichi. Habari zote zinafika nyumbani. Shida, dhiki, tabu zote. Hakadha baadhi an-nisa, nasallallahu salama wal afia. Sasa yule bibi akiliposema vile, Ismail alayhi salam akamuuliza, wa hal awsaki bi shay, alikupa wasia juu ya jambo fulani? Qalat na'am, alinipa wasia. Wasia unasemaje? Anasema amarani an aqra alayka salam, aliniamrisha nikutolee salamu, wa an tughayyir atabata babik, na amekuamrisha ubadilishe kizingiti cha mlango wako. Ismail alayhi salam akamwambia, dhaka abi, huyo ni babangu. Waqad amarani an ufariqaki, na ameniamrisha niepukane na wewe. Ameniamrisha niepukane na wewe. Falhaqi bi ahlik, kwa hivyo nenda kwenu. Fatalaqaha, akamwacha yule bibi wa kwanza. Fatazawaja minhum thania, akarudi tena kwa watu wa Jurhum alipomregesha yule mke binti yao ya kwanza, wale watu wa Jurhum wakampa binti ya pili. Alipokwenda tena kuposa, hawakumwambia tukupi tena, tulikupa mke wetu, mtoto wetu, ukaturegeshea tena, ukuja tena mara ya pili, ati wataka tena? La. Fazawajuhu ايش thania. Katika mizani za kileo utapawa tena hiyo ikhwa, katika familia ile ile, labda unafanya machezo, utaambiwa sio hapa. Lakini Ismail zuwij mara thania, tamam. Akaozwa mke wa pili. Alipoozwa mke wa pili, famakatha ma shaa Allahu an yamkuth, lugha hii maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema akakaa siku za kukaa. Nani sasa? Ibrahim alayhi salam kule Palestine. Thumma aad, akarudi tena, akaja tena Ibrahim alayhi salam, yutali'u tarikata, kuangalia tarika yake mwanawe Ismail, kumwangalia anaendeleaje. Hii ni safari ya ngapi sasa ikhwan? Ya pili au ya tatu? Safari ya tatu ya ikhwan. Safari ya kwanza alipokuja pamoja na kuwaleta Ismail na mamake. Safari ya pili alipokuja akakutana na huyo mke wa kwanza. Sasa hii ni safari ya tatu. Safari ya tatu akija pale Makka akamkuta Ismail, hakumkuta vile vile, akamuulizia, akaoneshwa mkewe. Akioneshwa mkewe akamuulizia kuhusu Ismail, akajibu akasema kharaja yabtaghi lana, ametoka Ismail kwenda kutafutia riziki. Fasalahum au saalaha an halihim wa an aishihim, akawauliza yule mke, akamuuliza kuhusu maisha yao na hali yao wanavyoishi pale na Ismail. Qalat, yule bibi akasema nahnu bikhairin wa sa'a, sisi tuishi katika khairi na tuishi katika hali ya ukunjufu, alhamdulillah. Wa athnat ala Allah, na akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kalia mke wa khairi, ayu alikhwa. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza, anatuambia fafar bidhati din, fanya bidii ufaulu kupata mke aliye na dini. Taribat yadak, utakuwa wewe huna shida. Huna shida kabisa, mambo haya yote yatakuondokea tabu kama hizi. Hali ya Ismail ya ikhwan sio ati kwamba imekuwa ni nzuri, ati yule mke wa kwanza alikuwa katika hali ngumu, sasa hali yake imeboreka, imekuwa bora zaidi. Ndio maana huyu bibi akasema naye hali yake ni ile ile ikhwan, hali yake ni ile ile. Ni bibi ndiye aliyepata bibi wa khairi, ame sasa pata bibi ambaye ni wa khairi. Sasa zile shida na zile tabu hakuweza kuzitoa kumueleza mtu ambaye ni mgeni, hajamjua ni nani. Kwa hivyo zile shida zote akazigeuza kwamba ni khairi, na anashukuru na qanaa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile khairi yote aliyompa na afya na neema alizonazo. Faqalat, akasema nahnu bi khair, sisi tuko katika khairi wa saha na hali yetu ni nzuri. Wa athnat ala Allah, tena akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo akamwambia yule bibi, akamwambia akirudi Ismail alayhi salam, basi aqri'i alayhi salam, mtolee salamu, waquli lahu, na umwambie an yuthbit atabata babi, akitishe kizingiti cha mlango wake, akikitisha sawa sawa. Mzee akaondoka kenda zake. Man hu? Ismail, Ibrahim alayhi salam. Falamma raja'a Ismail, aliporudi Ismail alayhi salam, akamuuliza hal ja'akum ahad, akahisi vile vile, akamwambia na'am, ametujia hapa sheikh Mtu mzima. Sasa sikilinganisha maneno haya na maneno ya yule mke wa kwanza. Maneno katika mke wa pili akamwambia hasanul hay'a, hay'a yake ni nzuri, mtu ambaye ana nur katika uso wake, ana nawiri, mandhari yake ni nzuri, mashaallah. Huyo mzee alikuja katuliza, fasalani an aishina, akatuuliza vile sisi tunavyoishi na hali yetu hapa. Nikamwambia nahnu bi khairin wa sa'a, sisi tuko katika hali ya khairi, tuishi vizuri. Baada ya kumsifu yule mzee akamuuliza hal awsaki bi shay, alikupa wasia juu ya kitu? Qalat na'am, akasema ndio. Alisema aliniamrisha an uqri alayka salam, nikutolee salamu, wa an tuthbit atabata babik, na ushikilie ukamate uthibitishe kizingiti cha mlango wako. Qala Ismail alayhi salam akamwambia dhaka abi, huyo ni babangu. Wa qad amarani an amsakak, na ameniamrisha an umsikaki, nikukamate sawa sawa, an la ufariqak, nisikuache, nikukamate sawa sawa, nikae na wewe. Kwa hivyo hii ikawa ni ishara na neema na busara na hikma kutoka kwa baba kumwambia mwanawe. Kuna maswali hapa, baadhi الناس, baadhi alikhwa huwa wanauliza kawaida, wanasema sasa kutokamana na hadithi hii au maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ina maana baba akimwamrisha mwanawe mwache mkeo huyo, amwache? Hili swali tutakuja lidadili wakati mwingine inshallah taala, sababu haya ni masail fiqhiyya, itakuja baadaye. Tamam ayo ikhwa. Lakini hapa paka sasa tuko katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, na tukumbuke ayu alikhwa, huyu aliyezungumza maneno haya kumwambia mwanawe ni nabii, na haya maneno hayawezi kutoka hivi hivi isipokuwa yanatoka kwa hikma na yanatoka kwa busara, na bila shaka ni ilham na wahi rubama min Allah tabaraka wa taala. Tukimaliza hapa ayu alikhwa, sasa Ibrahim alayhi salam akarudi. Baada ya kurudi Ibrahim kenda zake, Ismail alayhi salam akabaki pale, akaishi pale Makkah. Akaishi pale Makkah muda wa kuishi. Kisha baadaye akarudi tena Ibrahim alayhi salam. Safari ya ngapi? Safari ya 4. Tushike sawa sawa ikhwan, hizi safari za Ibrahim alayhi salam tuzijue safari zake zote, akija Makkah ni safari ngapi? Walillahi alhamd. Kwa hivyo hii ni safari ya 4. Ibrahim anatoka Bait al-Maqdis ash-Sham anakuja Makkah. Akija safari ya 4 kwa Ibrahim Ismail alayhi salam mwanawe, akamkuta mwanawe sasa amekuwa mtu mzima, walillahi alhamd, amekuwa na yuko pale karibu na birika la Zamzam, anatengeneza pale mambo yake. Katika baadhi riwayat anatengeneza zile uta zake za mishale na nyinginezo za kwenda kuwinda wanyama. Akamkabili babake, akampokea kwa heshima na adabu na taadhima. Baada pale babake akamwambia Ismail alayhi salam, inna Allaha amarani bi amr, Allah subhanahu wa ta'ala mimi ameniamrisha amri. Ismail alayhi salam akamwambia babake, isna ma amaraka rabbuk, tekeleza ile amri aliyokuamrisha Mola wako. Ibrahim alayhi salam akamuuliza mwanawe, watuinuni, utanisaidia katika amri hii? Mwanawe akamjibu, uinuk, nitakusaidia katika amri hii ya abi. Akamjibu Ibrahim alayhi salam kumwambia mwanawe, inna Allaha qad amarani an abni ha huna baitan, Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha nijenge pale, nijenge nyumba. Wa ashara ila akamatin murtafi'a, akaishiria kwa mkono wake au kwa kidole chake, ila akamatin murtafi'a, sehemu ya kilima ambacho kulikuwa kuna umeinuka juu. Pale kulikoinuka juu pale kuna ishara, ndipo aliponiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mimi nijenge nyumba. Hina idhin au inda idhin, hapo ndipo ambapo Ismail pamoja na Ibrahim wakaanza kufanya kazi ya kujenga nyumba. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala hapo anasema, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail falamma irtafa'a albina, nyumba ilipoinuka juu, ndipo pale Ismail alayhi salam akaenda akamchukulia babake lile jiwe akaliweka, akalipanda Ibrahim alayhi salam, fawada'ahu lahu, akaliweka kumwekea babake. Faqama alayhi, akasimama juu ya jiwe lile Ibrahim alayhi salam. Wa Ismail yunawiluhu alhijara, Ismail anampa mawe babake na babake anajenga, kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita. Na hili ndilo likawa maqam Ibrahim, ambayo ni Ni maqam ya Ibrahim iliyotajwa ndani ya aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hii iliyotangulia. Baada ya kumaliza kazi hii alifanya Ibrahim alayhi salam na kuijenga pamoja na mwanawe, kisha ndipo akaambiwa watahira baitiya litaifina walakifina waruk'i sujud. Kwa hivyo amri ya kujenga nyumba baada ya ilipoteremka, wakajenga nyumba ya Kaaba pamoja na mwanawe, na wakaamrishwa hii nyumba ya Kaaba.